Hii maneno ya cyber crime bill, unajua watu wanasema na hata hawajasoma.
Correct.
Nataka niwasomee kidogo,
Wewe umesoma wewe. Hiyo ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
nataka niwasomee section 3, hiyo ni ya cyber crime bill. Nataka tu nisome hizo sections. Section 3 inasema it is an offense to access someone's phone, 5 years imprisonment. Section 4, it is an offense to modify, delete, abstract, etc. someone's data, 5 years imprisonment.
Sasa inahusu Kasongo.
Section 5.
Mimi nikichukua simu nipite
Section 5, it is an offense to communicate critical information to someone not authorized, 5 years imprisonment. Section 6, it is an offense to possess critical information, 15 years imprisonment. Section 10, it is an offense to record private conversation even if you are part of the conversation, 2 years imprisonment. Section 19, it is an offense to publish misleading information, 2 years imprisonment. Section 21, when you receive a summon or police calls or police call-outs for cyber crimes, it is an offense to disclose that, 5 years imprisonment. Lastly, section 24, it is an act of domestic terrorism to attempt to incite ethnic divisions among the people of Republic of Kenya. Imprisonment for life.
hiyo ni revision.
Sasa kwa hiyo cyber crime bill hack, mi nasema hivi. Unajua saa zingine mtoto akipewa freedom sana anaingia kila mahali, anaingia bedroom mpaka hata anatoa zile mipira za wazazi anachezea chezea. Mi nasema hivi, unajua sisi kama Wakenya tumetumia social media to an extent that tunaanza kuiharibu. Some few months ago watu kutoka nyumbani walinipigia simu wananiambia, "Hey, kwani Ruto amekufa tena?" Wakati ule Ruto aliwekwa kwa jeneza.
Hiyo ni content.
Saa hii sikiza, saa hii tukiendelea, kuna watu ambao wanaanza kuimitate yule kijana wa Raila, ule kijana ambaye akona ulemavu kidogo. Tukiendelea saa hii tukiongea, our diplomatic relationship with other countries imeenda chini. Watu wanatusi huyu madamu wa Tanzania Suluhu, wengine wanatusi Museveni, na hao ni wanabiashara wetu wakubwa sana. And that is why you are saying hatuwezi kubali watoto wadogo hapa hata hawajapata ID, wamepata simu juzi kutukosanisha na wanabiashara wetu wa Tanzania, wa Uganda, wengine hata naona wanatusi ule wa kule Amerika. Je, wewe unatusi Trump, wewe unajua Trump ni nani wewe? Na akiamua kurusha missile Kenya.
There's a point of correction.
So tunasema hivi. Tunasema hivi. Tunasema hivi.
Order. Order. Order, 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 members. Order. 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 Order, members. Please let's not heckle. Kama kuna kitu unataka kusema, unabeba mkono, unapewa chance, unasema. Let's have decorum, si ndio?
Yes.
Si hii ni bunge. Si kila mtu hatuwezi ongea sisi wote at the same time.
Yes.
So, haya tutaongelea breaking news after hatuwezi kata nini. So, kuna point of correction pale. Hebu tusikie anasema nini.
Yes, Mr. Speaker, thank you. I think honorable member on the floor is misguided in his reasoning because, you see, Raila has been the person who was abused a lot of times, but we never saw him arresting somebody because he has been abused. Never did we see Raila condemning or saying, "I'll deal with you." That is the freedom we wanted.
And that is the freedom Raila fought for, that we all have our freedom to express ourselves.
Hiyo kitu ya red ni nini?
So you saying that our diplomatic relation with other countries has gone down because of us,
Ah, kwa hii kwa yake.
Hivyo hivyo ndio nini, hiyo ndio vile iko
that is Ruto is the one who has brought that, not us.
He has suspended.
kama hiyo ina highlight.
Ruto is the one messing all over with other countries, not us.
Okay, point taken. You are informed.
So nimalizie.
Okay, time, time, time.
Mi nasema hivi.
12:30.
Mi naunga mkono hiyo maneno. Hii matusi ndoko ndoko ishe, hii maneno ya kuita rais kitinji ishe, hii maneno ya kuweka rais kwa jeneza ishe, hii maneno ya kutusi rais wa nchi zingine ambao tunafanya biashara na wao iishe.
Ama namna gani? Ni kweli, ni kweli.
Sawa sawa.
Yes.
Watu wakuwe na heshima. Kwani si kuna content ya kufanya vitu ambayo ni ya heshima?
Eh.
Kama ukubaliani na mimi, peleka mimi kotini, peleka mimi wapi, lakini maneno ya matusi ndoko ndoko, hiyo maneno tunakataa. Namalizia kusema hivi, maneno ya ODM, Raila Amolo Odinga aliacha kwa serikali na amesema Ruto iko in servants ikiwa na Ruto. Na kama mlisikia vizuri kitu rais alisema, rais alisema hiyo ODM 2027 it will either be in government or form the government. That means that huyu Rais Ruto anaweza simama na hiyo ODM ama hiyo ODM ikuwe ndani yake. Thank you so much.